Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yeah.
Nawasalimu sana watazamaji wangu jioni ya leo. Ni siku njema ambayo Bwana Mungu ameifanya tuweze kuwa na mafundisho ya neno la Bwana, na najua Bwana Mungu ataenenda kutubariki. Ni Reverend Martin Mwangi, na wasalimu nyote, karibuni tushare maneno ya uzima na itakuwa ya baraka maishani mwetu. Amina. Tutaangalia maandiko kwenye kitabu cha Romans 12 mstari nitaanzia wa kwanza. Inasema hivi: ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu, ndivyo ibada yenu yenye maana. Hiyo ndio maandiko ningependa tushare na wewe. Message ya leo, toa mwili wako uwe dhabihu mbele za Mungu. Nataka tuzungumze kuhusu mwili. Mwili ni nini? Wakati Mungu alipoumba mwanadamu, alipatia mwanadamu mwili, na huu mwili ambaye tuliweza kupewa na Mungu ni mwili wa maana sana. Kama wewe ulipewa, utakuwa na maana nayo. Ni kwa sababu mwili Mungu alitupatia tuwe tunamwabudu nayo. Siwezi hubiri bila mwili, ninahitaji mwili ndiposa Mungu anitumie. Siwezi fanyia Mungu mapenzi mema kama mpendwa sina mwili. Ndiposa nitende matendo mema, lazima niwe na mwili. Na tena shetani hawezi tumia mwanadamu bila mwili, maana shetani hana mwili wa kufanya dhambi. Shetani ni roho mchafu. Kwa hivyo ujue hata dhambi hauwezi ifanya bila mwili. Na ndio wakati mmoja Paulo akawa ameenda kwa Roma, na alipoenda kwa Warumi aliangalia jinsi wanavyotumia miili yao, akawaambia neno hili ambalo nimelisoma katika Roman 12 verse number 1. Akawaambia, toeni mwili wenu iwe dhabihu mbele zake Bwana. Aliona watu wanatumia miili yao vibaya. Hata wewe mwenyewe unaonitazama, ninajua unaangalia na unajua vile watu wanatumia miili yao. Miili imefanyishwa dhambi nyingi mbaya. Miili imefanyishwa mambo ya uganga. Unakuta mtu amekatakatwa mwili. Kuna mtu mwingine miaka kama 4 imeisha, nilikuwa namuombea mahali, alikuwa amekatakatwa ulimi, ati alikuwa ameenda kwa waganga. Kuna maconnection yalikuwa anatengenezwa ati ndiposa afanye biashara vizuri. Kuna watu wamefanya ibada nyingi na miili hii. Unakuta wengine wameenda chini ya bahari. Unakuta watu wameingia devil worshiper, mtu anaamua kuobanga mashetani na hii mwili. Wengine wamefanya mambo ya immorality. Nikuulize swali kabla sijaendelea. Mwili wako unajuaga ni hekalu la Mungu? Wacha kufanyisha mwili wako mambo mabaya, maana hiyo mwili Mungu anaidai. Huyo mwili Mungu atakuuliza, ulifanya nini na ule mwili niliyokupatia? Mwili unaweza fanya mambo mazuri sana, na mwili unaweza fanya mambo mabaya sana. Inalingana na wewe ulipewa huo mwili vile unavyoufanyisha kazi. Mwili ni wako, unafanya nini naye? Paulo akaambia Waroma, toeni miili yenu iwe dhabihu mbele za Bwana. Ukisoma Roman 1 verse number 24, Biblia inasema alienenda Paulo akaangalia Waroma, akaona wamebadilisha tabia zao.
Huko ndio alikuta mambo kama hii, tunasikia mambo ya homosexuality. Alikuta wamama wanaoana na wenzao, waume wanaoana na wenzao. Romans soma 1:24 kuendelea. Mpaka Mungu akawaambia, nimewaachia mtu afanye vile anavyotaka. Angalia sana mwili wako. Mwili wako ni hekalo la Mungu. Hiyo siyo hekalo ya pombe. Kuna watu wamekunywa pombe, kuna watu wanavutisha miili yao bangi, kuna watu wamefanya abortion. Unakuta umetoa mimba mbili tatu. Mwili wako si kichinjio ya watoto. Mwili wako si sehemu ya kulewa, si sehemu ya madawa za kulevya. Mwili wako usiutumie na wizi. Ati watu wanalala wakilia juu yako, ati walikuona, ati wewe ni mwizi. Mwili wako ni hekalu la Mungu, si ya kunyang'anya watu vitu zao. Mwili wako si ya kushika watu ngeta. Mwili wako si ya kulala baa. Angalieni siku hizi vile watu wanakufa. Ati mtu unasikia amekunywa pombe mpaka maini imeharibika. Ni watu wangapi wameuawa na ulevi? Ati maini imeharibiwa na nini? Na hizo mawines, na hizo makoke na madawa na hizo mapombe. Kwa maana tunatumia miili yetu vibaya. Tumia mwili wako vizuri. Mwili wako ni hekalu la Mungu. Na ndio unasikia Mungu anasema kuna jehanamu. Jehanamu, kazi ya jehanamu ni gani? Jehanamu itaenda kuchoma ile miili ilikataa kutumikia Mungu. Jehanamu si ya kuchoma makaa. Jehanamu si ya kuchoma mahindi. Jehanamu ni ya kuchoma ule mwili ulikataa kutumikia Mungu. Mwili wako mwanaume ni hekalu la Mungu. Mwili wako mama ni hekalu la Mungu. Mwili wako kijana ni hekalu la Mungu. Tumia mwili wako vizuri na utarithi uzima wa milele. Ukiangalia mtu kama Adam, waliumbwa na Mungu vizuri sana. But Adam kuna mahali walifika na wakawa mwili ule walipewa na Mungu wamtolee ibada naye, nyoka ilikuja. Na ndio nimekuambia shetani hana miili ya kutumia afanye dhambi naye. Shetani hautamkuta akifanya usherati, hana mwili wa usherati. Anaibanga mwili wa mtu, anaenda kufanya dhambi nayo. Hautakuta shetani ati kwa waganga, anaibanga mwili wangu na wako, anaupeleka kule. Shetani ni roho mchafu, anatafutanga miili ya kufanya kazi nayo. Angalia shetani asikupate, ukute mwili wako ndio mpendo unahangaisha watu, ukute mwili wako ndio unaenenda kupigia mashetani magoti. Shetani alinyemelea Adam wakiwa na mke wake, akawanyemelea. Unajua alikuwa anataka nini? Kuiba miili yao iache kuabudu Mungu. Kwa maana Mungu, shetani alijua Mungu anaabudiwa na Adamu na Eve asubuhi na jioni. Shetani aliwanyemelea, akadanganya mama, akadanganya mume, wote wakafanya dhambi. Ule mwili ulikuwa unaabudu Mungu ukageuka, wakakula lile tunda. Kukula tunda ni kumaanishaje? Wameanza kutolea nani ibada? Shetani. Shetani ameanza kupendezwa na ile miili ya Adamu na Hawa. Na ndio unaona wakati Mungu alikuja jioni, alisikia Adamu na Hawa waliposikia Mungu walienda kujificha. Kwa nini? Mwili umegeuka, umekataa kutolea Mungu ibada, sasa unatolea nyoka ibada. Nyoka ni shetani. Na ndio Mungu akaita Adamu, uko wapi? Ndio Adamu akasema nini nini? Akaulizwa, niko uchi. Kaulizwa, kwani ile tunda nilikwambia usikule umekula? Akasema ni mke yule. Walikuwa wametafuta tu majani wanajifunika uchi wao. Mungu ndio akawahurumia, akawatafutia kangozi wafunike uchi wao. Adam wakati walikataa kutubu dhambi zao, maana Adamu aliambia Mungu ni yule mke amefanya nikule, naye mke anaambia Adam, Mungu ni yule, ni nyoka. Hakuna mtu anataka kuonyeshana mwili wake umefanya uovu. Ndio mpendwa, Mungu akalaani Adam. Unajua Adam alilaaniwa nini? Mwili wa Adam Ndio ulilaaniwa. Mungu hakulaani roho ya Adamu, alilaani mwili, kwa maana hii miili yetu ni hekalu za Mungu, na tusipoitoa itolee Mungu ibada, tusipoitoa ianze kufurahisha Mungu, hii miili ni kuangamia, itaangamia. Adamu aliitwa na Mungu akalaaniwa, akaambiwa kuanzia leo utakuwa unakula chakula ya nini? Ya jasho. Hiyo ni kusemaje? Mwili wa Adamu umelaaniwa, umeingizwa kwenye hali ya kuchoka, maana amekataa kutoa mwili wake kama sadaka itukuze Mungu. Angalia mwili wako usilaaniwe, angalia usikutane na premature death. Msichana, angalia na vile uko mrembo, mwili wako usilaaniwe. Mwanaume, angalia usilaaniwe na mwili wako, kwa sababu umekataa kufurahisha Mungu yule aliyekuumba, ukafurahisha vitu zingine. Adamu akaambiwa utakuwa unakula chakula ya jasho. Jambo la pili, Mungu akaambia Adamu aje, utakuwa unarudi mchangani. Mwili umetukanwa na Mungu, mwili umelaaniwa, kwa maana umeenda kuabudu nyoka na uliumbwa uabudu Mungu. Mungu akalaani Adamu, akamwambia utakuwa unakula chakula ya jasho na kisha baadaye utakuwa unarudi wapi? Mchangani. Unapoona kifo ujuage ya kwamba ni laana ililaaniwa huu mwili, maana miili yetu ni hekalu za Mungu, lakini tunaifanyisha mambo mabaya. Ninaenda kwa mganga, ninaroga mtu, ninaenda ninafunga ilisi na hii mwili, ninaenda ninaharibia mtu nyumba yake, ninaenenda. Mnajua matamaa zote zimejaa huu mwili. Mwanaume unatangatanga nje ya ndoa, mama umeolewa lakini unaacha mume wako unatangatanga. Vijana, kitambo uoe ama uolewe, umetangatanga dunia nzima. Dhambi ni mbaya na dhambi inafanyangwa na mwili. Chukulia mwili wako hatua na ukauambie wewe ni hekalu la Mungu, na mwili si ya kupembelezwa, mwili ni ya kulazimishwa. Kwa maana kitu cha kwanza, mwili haitakagi mambo ya Mungu. Angalia mwanamke naye akaambiwa, mwanamke nawe, kwa nini umekataa? Umekula lile tunda? Naye mama akasema sijui nini, nyoka nyoka. Akaambiwa na wewe enda ukatawalwe na huyu mwanaume. Ndio mnaonanga wa ladies, miili yenu inakuanga ni kama mlitumwa utumwani, miili yenu ilirushiwa wanaume. Ndio unaona mama, mwanaume ana uwezo wa kukutawala, eh? Na ndio mnaona wamama, miili yenu imejaa mateso. Uliambiwa enda ukatawalwe na huyo, mfuatana na huyo mwanaume, eh? Tena mama ukalaaniwa kwa mwili, ukaambiwa utakuwa na uchungu ukizaa mtoto. Ni mwili tu inalaaniwa. Kwa nini? Kwa maana ile kazi ilikuwa imepewa ya kuabudu Mungu imekataa. Hii miili, watu wa Mungu, tusipojitoa itumikie Jehova, hii miili itakuwa katika shida. Kwa maana Mungu amenipa afya njema, nimtukuze, lakini si kula raha. Mungu amenipa afya nzuri, nikae hapa duniani, amenipa mikono mizuri, amenipa afya njema, amenipa akili timamu, nimtukuze na niache mambo ambayo haistahili. Angalia mwili wako ni hekalu la Bwana. Wacha kufanyisha mwili wako mambo maovu. Unaweza jificha mimi ama mtu, lakini ujue mwili wako ni hekalu la Mungu. Don't misuse your body. It is a temple of the Holy Spirit. Na ukitumia mwili wako vibaya, maafa, vitu mbaya mbaya zitakushika. Angalieni Waisraeli, walipewa miili na Mungu na wakatolewa Misri ili waabudu Mungu jangwani. Walienda kuomba ng'ombe, walienda kuabudu ng'ombe. Mungu aliwafanyaje? Aliwaletea tunyoka tulikuwa tunauma, ile miili inakufa. Yule anaangalia kwenye nyoka ya shaba anapona. Eh? Kuangalia nyoka ya shaba ni kusema amekataana na mambo ya dunia na raha za dunia. Anaangalia msalabani anapona. Lakini wale walikataa, waliletewa nyoka ndogo ndogo zinawauma, wanakufa. Maana Mungu anauaga huu mwili kama imekataa kumtumikia. Mwili wako ni maua, mwili wangu ni maua.
Wacheni to serve the Lord. Let us worship the Lord all the days of our life. But before wamama, wazee, vijana, maisha yetu haijaisha. Hiki kimwili ni kimaua. Mtu anakufanga, anazikwa, anawekelewa mchanga na anasahaulika. Maana hizi ni nyama, huu ni mchanga. Tumikia Mungu wako kabla huu mchanga haujarudi kwenye mchanga. Yeah. Waisraeli walikufia jangwani, waliumaumwa na tunyoka. Angalia Sodoma na Gomora, waliletewa kiberiti ikawaua, walichomwa, waliona mawingu imekuwa black, wakafikiria ni mvua. Waliachiliwa nini? Waliachiliwa mvua ambayo ilikuwa ni moto. Mungu aliachilia moto Sodoma ichome nini? Ichome mwili. Wala gutungatira Ngai na mwili ucio waku. Usipotumikia Mungu na hiyo mwili, kuna maangamizo. Usipotumikia Mungu na mwili wako, maana hiyo mwili ni hekalu la Mungu, kuna kupotea, kuna kilio kitakuja, kuna machozi itakufuata. Waisraeli walikufia jangwani, walifika watu wadogo sana Kanaan. Joshua na Caleb watu wazima, hao wengine walikuwa ni watoto. Tumia mwili wako uwe hekalu la Mungu. Mwili wako ni wa maana sana, umeumbwa na matirio za maana sana. Unaweza tembea miguu na mguu wako hautaisha, unapumua vizuri. Mpendo, umepewa mikono mizuri, umepewa kitambi kizuri, umepewa mkichwa imekuwa mpendo na mambo yote, akili ziko sawa, umewekwa tumbo na digestion iko shwari, umepewa viungo vilivyo vizuri. Zina faida gani mbele za Mungu hizo viungo? Toa mwili wako uwe hekalu la Mungu na uache dhambi, ndiposa Mungu aweze kusimama na wewe. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaia 40, Biblia inasemanga ya kwamba Isaia 40, mstari ukisoma mstari wa 6 inasemanga miili yetu wapendwa ni kama maua. Isaia 40 mstari wa ngapi? Mstari wa 6 inasemanga hivi, hebu sikiza. Isaia 40 mstari wa 6. Sikiliza, ni sauti ya mtu asemaye lia. Nikasema nilie nini? Wote wenye mwili ni majani, na wema wake wote ni kama ua la kondeni. Majani yakauka au yanyauka, kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake. Lakini watu hawa ni majani. Hebu sikia, ate hii miili yetu ni kama majani. Hebu imagine, na vile tunaonekana tuko watu wazuri, tunafananishwa na majani. Angalia kwa shamba, unakutanga maua, unakuta mahindi zimekaa kwa shamba zimenawiri. Baada ya miezi 3, 4, 6, mahindi yote imeondolewa. Na vile ilikuwa green vizuri. Maua, huu mwili unafananishwa na maua. Mwanadamu anazaliwa, baada ya kuzaliwa unakuwa katoto, unapendwa, unafika miaka unakuwa kijana. Vijana wadogo wanatamani kumea ndevu sana, anataka awe mwanaume. Sasa angalia, tumemea ndevu mpaka mwili wote uko na nywele. Umezeeka mzee, na juzi ulikuwa ka kijana kadogo. Unajua watu wengi hawaamini wanazeeka. Hiki mwili ni maua sana, na uache kudanganywa na raha ya shilingi 2. Hii mwili iko karibu mpendwa kuondoka dunia hii. Amua mwili wako utumikie Mungu mzee. Unajua jana ulikuwa kijana, saa hii angalia unaitwa babu guka. Saa hii umeitwa guka. Angalia familia yako, angalia vijana wako wako na mabibi wanataka kuzaa watoto. Wewe ni kuondoka, unaenda ukiondoka. Tumikia Mungu mzee. Mwili wako ni kama majani. Hii mwili si ya kujipima ati unaweza kunywa gereni ngapi za busaa. Hii mwili si ya kushinda ukiweka mawiski. Hii mwili si ya kujipima ati unaweza kunywa pembe 10 za muratina, na pombe Tusker unakanyanga sanduku. Saa hiyo umekunywa umekula kichwa ya ng'ombe na supu. Sasa unajitesti na pombe, ati unaweza kunywa pombe kiasi gani? Mzee, mwili wako ni hekalu la Mungu. Mwili wako si ya kujipima ati unaweza kunywa chupa ngapi. Mwili wako mwanaume si wa raha.
Mwili wako ni hekalu la Mungu. Hii ni majani na iko karibu kumwagika. Mwili wako ni majani. Kuna wanaume wameponda raha, unakuta mwanaume ana bibi tatu, tano, 10. My brother, utatoka duniani tu na wanawake tu. Ati ukikufa tunasikia ulikuwa na bibi 10, wa kufanya kazi gani? Mwili wako si wa kukaa tu na kuoa. Mwili wako ni hekalu la Bwana. Na ndio unaona Suleiman alipopewa hekima na Mungu na pesa, yeye alipeleka mwili wake kwa raha. Suleiman alioa bibi 700 na wasichana wengine wa kifalme 300. Hawa ni 1,000. Hakuwa anajua kama atazeeka. Hii mwili ni maua. Biblia inasemanga Suleimani baada ya kuzeeka aligeuzwa akili na wale bibi zake, akaanza kuabudu mashetani. Hautadumu na hiyo nguvu uko nayo baba. Toa mwili wako utumikie Jehova. Enda kanisani, tubu dhambi, okoka. Dhambi zile umefanya zisamehewe. Mama, mwili wako ni maua. Juzi ulikuwa katoto kadogo, watu wanakuita kamamu. Ukaenda shule, ukamaliza, umeolewa. Mama umeanza kuchapa, acha nitumie hiyo jina. Ile sura ulikuwa nayo nzuri imeanza kumwagika. Macho imeanza kukaa hivi. Umeanza mama kutupa ile utukufu. Urembo ule ulikuwa nao mwingi, vijana walikuwa wana shida wakikuangalia. Sasa mama, ile urembo imeisha. Sasa angalia, unaenda kuitwa shosho. Mwili wako ni maua, ile utukufu imeanza kuondoka. Ulikuwa unajipaka mafuta tofauti, mafuta kama 10. Kuna marashi ya nguo, kuna mafuta ya nywele, kuna mafuta ya uso, kuna mafuta ya mgongo, ya miguu. Siku hizi hata unaweza kaa bila mafuta. Umekosa raha ya maisha. Maana hii maisha, huu mwili ni maua. Unakujanga for the time being, alafu unaondoka. Mama, si utumikie Mungu kabla ya hii mwili haijakosa maana, kabla ya hii mwili haijarudishwa kaburini. Hata kama umebakisha miaka 10 ama 30, tumia mwili wako vizuri. Miili yetu ni hekalu za Mungu, na tutakapoitumia vizuri, Mungu atasimama nasi. Vijana, usifikirie utadumu ukiwa kijana milele. Tumia mwili wako vizuri. Hii mwili ni maua jameni. Mwili kijana ni maua. Mwili hii ni maua wa mama. Hii mwili ni maua. Vijana wacheni raha. Ujue hata babu yako yule unaona amezeeka alikuwa kijana kama wewe. Tumia mwili wako vizuri kijana. Wacha maraha. Msichana uko mrembo ni sawa. Mwili wako si hekalu ya vijana na wanaume. Tamani uvae vizuri. Tamani ukae maisha mazuri. Siku hizi kuna ladies, wasichana unakuta unavaa vibaya vibaya tu. Nguo unatembea ni kama uko uchi. Kuna watu siku hizi wanatembea hata nguo wamerarua huku kwa magoti. Unakuta trouser iko na mashimo kama 10. Mnajua hii ni hekalu la Mungu, mnavalisha nguo za aina hiyo. Unavaa ka mini skirt hata ukikaa chini kanakaa ni kama kametoka tu. Kuna watu wanatembea ni kama uchi. Ladies, mwili wako ni hekalu la Mungu. Na ukinunua nguo ujuange ni hekalu la Mungu, unafanya nini? Unanunulia. Hebu nikimalizia nikwambie kitu kimoja. Mnaona vile siku hizi watu wamekufa. Sijui kama umejiuliza swali, kwa nini vifo za wanadamu zimekuwa mingi hivi? Yaani watu tunakufa ovyo ovyo, hata si kama wanyama. Mwanadamu amekuwa anakufa ovyo ovyo tu. Kama si corona ni road accident. Kama si road accident umechomekea kwa nyumba. Kama si kuchomekea ni ukimwi. Kama si ukimwi ni kansa. Kumetokea vifo vya kila aina. Kama sio hivyo, bibi ameua bwana, bwana ameua bibi. Kumetokea vifo za kila aina za kuua hii miili. Mnajua ni kwa nini? Kwa maana Mungu ameboeka na hii miili, anaona tukiwa nayo imekosa kumletea utukufu. Hii korona mnaona, hii si shetani. Na usifike mahali useme korona ishindwe kwa jina la Yesu. Korona ni kiboko ya kuja kuchapa hii miili. Korona haipigi kuku ama wanyama. Korona inapiga hii miili yetu. Ukimwi tuliletewa ikapiga piga hii miili tumezoea. Rafiki yangu, usipotoa mwili wako kuwa hekalu la Mungu, maangamizo ni mengi.
Tutubuni dhambi na hata wacha korona, mambo ni mengi tutakutana nayo. Toa mwili wako uwe hekalu la Bwana. Toa mwili wako worship the Lord. Toa mwili wako uondokee dhambi. Mungu ako na machungu, Mungu ako na machungu kwa sababu ya hii miili aliumba. Anaangalia utukufu uko wapi, anaukosa. Angalieni vile watu wanakufa. Niliona sijui ni wapi trakta. Trakta ndiyo inasaidia kuchimba makaburi, na si wanyama wanazikwa. Unakuta trakta imechimba mtaro kama kilomita 2, watu wanazikwa, wanazikwa. Kazi ya trakta si za kuzika watu. Trakta ni ya kujenga mijengo na kujenga barabara. Lakini Mungu mpendwa, si ati haoni vile watu wanakufa, anaona, lakini ameboeka kama wakati wa Sodoma, amechoka kama wakati wa Nuhu. Mili ikikataa kuzalia Mungu matunda, wapendwa, itaumia. Na ndio mnaona vifo zimeongezeka jameni, watu wamezikana siku hizi. Hata mtu akikufa watu hawastuki sana, tumezoea. Unakaa nani amekufa, unakaa nani amekufa. Vifo zimeongezeka everywhere. Kwa nini? Kwa sababu maovu wapendwa imeongezeka. Mwanadamu amezidi na kutenda dhambi, dhambi zimekuwa mingi, maovu imeongezeka. Hii mili Mungu alitupatia imekosa maana mbele zake. Toa mwili wako uwe dhabihu mbele za Mungu. Ile dhambi umefanya miaka mingi, wachana nayo kuanzia leo. Tubu dhambi zako, mwachie Bwana Yesu akutawale. Tubu dhambi zako, geuza mienendo yako, toa mwili wako uwe hekalu la Bwana. Hii ni maua niko naye, wacha nimhubiri Kristo miaka hiyo midogo nitakaa. Hiyo mwili wako unaona ni maua, hata ukisikiliza mwili wako, si unasikia hata imeanza kuchoka, unalala unaamuka ukiwa mgonjwa kesho. Ni kwa maana mwili umeanza kukataa. Saa hii ukipewa shindano uweke uzi, kuna watu wengi saa hii hatuwezi. Na juzi ulikuwa unachukua shindano unaweka uzi vizuri na unaendelea kushona. Kwa nini saa hii unashindwa kuweka uzi? Maana macho imeanza kukataa, macho imeanza kuexpire, mifupa yetu imeanza kuexpire. Unakuta daktari amekufungia sukari, mafuta, sijui usikule nini, mwili umeanza kuchoka. Hii mwili ni maua. Toa mwili wako uwe hekalu la Mungu kabla haijafika siku yake, kabla hii mwili haijachoka, kabla hii mwili haijafikia kiwango ya kukuambia mimi siendelei tena kutoka pale. May God bless you, may God help you, may God help me. Let us sacrifice our body, mpendwa, to the Lord. Na tukiitoa miili yetu kwa Bwana, atatubariki na atasimama nasi. Nataka kukuombea. Ungetaka kuokoka, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ondoa majina yangu kwenye kitabu cha mauti, niandike kwa kitabu cha uzima wa milele. Baba, ninakabidhi msikilizaji huyu mbele zako, ninaombea mwili wake. Wengi tumefanya dhambi nyingi na hii miili, naomba utusamehe Baba, na yeyote ameamua kukugeukia, majina yake ikaandikwe kwenye kitabu cha uzima. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu nimeomba na tena nimeshukuru. Mungu akubariki, na ninajua umesikia ujumbe, tutoeni miili yetu iwe dhabihu mbele za Bwana. Rekei tukenie Ngai, tufurahisheni Mungu na hii miili. Haina kazi ingine, imependa raha, inapenda anasa, imependa vituko hazina maana. Hii miili haipendi maombi, haipendi kusoma neno. Lazimisha mwili wako kutumikia Mungu. Kuna namba unaona hapo kwa screen, ungependa kuwa supporter wa hiki kipindi, unaweza itumia hiyo ya 0720 370 472. Maombi yoyote ukihitaji, unaweza tumia hiyo namba nipigie. Bwana awabariki mpaka siku ingine ya Sundays wakati kama huu. Bwana akubariki, akutendee mazuri. Hadi siku hiyo ingine, neema ya Bwana iwatoshe. Amina, amina.
Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship his holy name.